Moshi FM Online, na hapa tunataka tupige mastori kwa ufupi sana baada ya kile ambacho kimetokea juzi na jana kwenye usiku wa Ulaya, Uefa Champions League. Tayari timu nne zimekwisha patikana za kwenda kucheza nusu fainali. Ya kwanza kabisa ambayo ilijihakikishia nafasi ni Real Madrid, lakini pia wakawafuatia na Villarreal, nyambizi hao wa Spain. Lakini baada ya pale basi jana tukashuhudia pia timu nyingine mbili, Manchester City, lakini pia kama hiyo haitoshi wakapatikana tena wengine ambao hawa ni Liverpool, majogoo wa jiji pale Uingereza. Niko na Richard Kiza, mtaalamu mwenyewe wa hizi kazi, natamani atumie kile kipaji chake. Huyu ni nabii wa kujitegemea kwenye masuala haya. Atuambie tu ameona nini kwenye robo fainali hizi na anategemea nini kwenye nusu fainali kuelekea kwenye ubingwa. Richard Kiza, mambo vipi?
Ese shwari, ni aje?
Salama. Jana ulivyosikia ile anthem ile ya UEFA Champions League, alafu unashuhudia kwamba Atletico Madrid wanaishia pale huku wakishangiliwa na mashabiki wao lukuki, picha gani ilikuijia?
Unajua jana Atletico walikuwa pamoja na kwamba walizidiwa kwenye possessive football kwa sababu Pep Guardiola ni muumini wa mpira wa kumiliki mpira, lakini unakuja kwa Diego Simeone ambaye ni muumini wa defensive football na akitegemea counter attacks. Jana kidogo alibadilika kidogo, kwa maana kwamba alijiachia, kwa maana kwamba aliweza kufunguka na kutengeneza nafasi. Pep Guardiola bado alikuwa na mbinu ile ile ya kumiliki mpira kwa muda mrefu, lakini pia kutumia nafasi ambazo atazipata. Lakini mwisho wa siku tuliona kwamba Atletico ubora wao kudefense bado uliendelea kuishi, ingawaje walitoka, lakini ubora wao kudefense ulikuwa mkubwa sana, kwa maana kwamba aliweza kuwazuia Phil Foden, Kevin De Bruyne ambaye kwa namna fulani alikuwa hayupo kwenye ubora wake wa 100% mpaka alipoingia Fernandinho. Lakini pia wachezaji kama Jack Grealish ambao pia nao walionekana kama ni threat kidogo, japokuwa mchezo ulionekana kwamba una yale matukio ambayo sio ya kiwana michezo kwa maana ya fujo, lakini tuliona mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana. Mwisho wa siku Man City anafuzu. Sasa Man City anakwenda kucheza na Real Madrid. Hii ni mechi ya pili mfululizo kwa misimu miwili iliyopita, kwa maana kwamba 2019-20 walicheza na mwisho wa siku Man City akaenda next round. Sasa itakuwa ni mechi nyingine tena ambayo tunaona Don Carlo Ancelotti akiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana dhidi ya opponents wengine ambao amekutana nao. Ametoka kushinda dhidi ya Chelsea kwa aggregate ya goli 5-4, anaenda kucheza na Man City ambayo inaonekana msimu uliopita walikuwa very frustrated kwa maana kwamba walimiss kuchukua kombe la UEFA Champions League dhidi ya Chelsea. Sasa wanakwenda kucheza na Real Madrid ambayo nayo inaonekana wanagombea ubingwa huu kwa mara nyingine tena baada ya mara mwisho kuchukua 2017-18 dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kubwa sana na mechi ya kusubiria, ingawaje bado ninaona Man City this season huenda akaenda tena fainali, kwa maana kwamba ana kikosi imara, lakini pia na kocha ambaye ana mbinu nyingi sana za kwenda fainali.
Liverpool na Villarreal.
Liverpool dhidi ya Villarreal, mechi ngumu na mechi ambayo ni tough tena kwa Liverpool. Nafikiri jana tulizungumza kwa maana kwamba ukiangalia Benfica licha ya kwamba walikuwa underdog, kwa maana kwamba mashabiki wengi waliwa underrate, lakini uliona kiwango kizuri sana cha vijana wale kutokea jiji la Benfica nchini Ureno. Mechi inaisha kwa sare ya goli 3-3 Anfield. Na hii inaleta picha kwamba Liverpool wasipokuwa na umakini mwingine pale Hispania pia hata Anfield huenda likatokea lingine kutoka kwa Villarreal. Ingawaje Liverpool ni wazuri sana kwenye kupata matokeo wanapokwenda ugenini, hasa kwenye UEFA Champions League. Imeonekana kuwa kwamba ndo silaha yao kubwa na mwisho wa siku wanakuja kumalizia nyumbani. Liverpool wakiwa nyumbani kidogo inakuwa ni ngumu sana kupoteza. Ni rahisi kupata draw Anfield, lakini ni ngumu sana kupoteza Anfield. Hiyo ndio tuseme ndio silaha yao kubwa. Nafikiri mwaka 2018 19 20 ndio walipoteza mbele ya Atletico de Madrid magoli ya Marcos Llorente bila kumsahau Alvaro Morata dakika 120.
Kwa tukisema fainali ni Manchester City na Liverpool tutakuwa sawa sawa, au ni Real Madrid na Villarreal?
Nafikiri Villarreal kidogo na doubt. Unajua Villarreal wamefanya kazi kubwa sana. Yaani hata wakitoka kwenye hatua nusu fainali nafikiri itakuwa ni moja kati ya achievement yao kubwa sana chini ya Unai Emery. Lakini naiona Liverpool au Man City, Liverpool na Man City finali au Liverpool na Real Madrid finali.
E bana, huyu ni Richard Kiza, mimi ni Pasco Mwele the PM. Kiza, kwa ufupi tu sasa, kwa ufupi sana. Man of the match robo finali.
Man of the match kwenye robo finali Karim Mustafa Benzema.
Kwa nini?
Yuko kwenye mfungo lakini still anafanya vitu ambavyo wengine wanajitahidi kuvifanya wanashindwa. Unajua Benzema yuko kwenye peak ya ubora wake tangu asajiliwe Real Madrid 2008 2009, na unajua kuna muda unakuwa muda mrefu hauonyeshi ile watu waone ile thamani yako, lakini baadaye sana watu ndio wanaona thamani yako. Kwa hiyo Karim Benzema nafikiri huu ndio msimu wake bora, na tukiangalia robo finali zote ameonekana kwamba ni mtu ambaye ni hatari.
E bana, tumeishia hapa. Hii ni Moshi FM Online. Endelea kuifuatilia Moshi FM kwa ujumla wake ili uweze kupata mastori kama haya hapa. Asante.